Chochote kikitokea cha kukwama, msinungunike, nipigieni simu mimi, nitahakikisha hizo pesa zenu mnazipata katika njia rahisi.
Mfuko wa Hifadhi ya Jamii Zanzibar ZSSF imewataka wanachama wanaochangia mfuko huo kuchangia kwa hiari ili kujenga misingi imara ya kujiimarisha kiuchumi. Akikabidhi hundi za malipo ya kiinua mgongo kwa wanachama wa mfuko wa kuchangia kwa hiari huko katika viwanja vya kufurahishia watoto Kariakoo mjini Zanzibar, meneja wa huduma kwa wateja ZSSF Hamisi Filfilthani amesema lengo la kuanzishwa kwa mfuko huo ni kumwezesha kila mwananchi kujiwekea akiba kwa mujibu wa uwezo wake.
Kilichotuleta hapa kama ni katika miongoni mwa shamra shamra za wiki yetu hii ya huduma kwa wateja, na tukaona katika siku hii ya kilele tuweze kuwapatia wale wazee wetu ambao walijichangia katika mfuko wetu wa hiari kwa maana ZBSS, na ndio tuliowaita. Kilichotokezea tumeita kwa ajili ya kuwakabidhi zile stahiki zao kwa mujibu wa mchango ambao wamewasilisha ZSSF. Lakini niseme tu kwamba malipo ya namna hii yanafanyika kila mwaka, kila mwaka, kila wiki, kila mwezi, maana kila siku ofisini yanafanyika. Lakini kwa wale ambao waliangukia ndani ya wiki hii tumeona tu kwamba nao tuwaunganishe katika sherehe hizi, na maana tumefanya hapa. Na hiyo kuona watu hapa waliokuja 10 haina maana kwamba ndio wanachama tulioanza nao au ndio wanachama wote ambao wanalipwa kwenye ZBSS. Mfuko wetu huu wa ZBSS kuna wanachama zaidi ya 10,000. Kwenye mfuko mkubwa kuna 100,000, lakini huku kuna wanachama zaidi ya 10,000 ambao wanajichangia kwa hiari zao, na katika kuchangia huko maana yake kunawawezesha kutumia sehemu ya ule mchango walioweka katika shughuli zao kabla ya kufikia umri wa kustaafu. Lakini sehemu iliyobakia ndio inasubiri wakati wa umri wa kustaafu, atapata 50% ya ile alichokiweka pamoja na faida iliyotokana na uwekezaji. Na kwa bahati ya wazee waliokuja leo wote hapa walifikia hicho kigezo cha kufikia umri wa kustaafu, nao wamepata sehemu ile iliyobaki ya 50% ikiwa pesa zao nyingine hawakuzichukua awali, ambayo tunaichukulia kama ni kiinua mgongo kwa upande wa ule mchango kwenye mfuko wa hiari.
Aidha, meneja huyo amesema ni vyema wachangiaji hao kuwa mabalozi kwa wananchi wengine ili kupata wanachama wengi zaidi.
Mfuko huu wa hiari tumeudesign kidogo uko tofauti. Una maeneo mawili, malipo yanakuja kwa muda mfupi. Ukishakuchangia ndani ya mwaka, manake 50% ya mchango wako na faida iliyotokana na uwekezaji unaweza ukapatiwa kwa mahitaji yako wewe mwenyewe. Sasa ikiwa una shida zako wewe, pengine unataka kila mwaka upate pesa kwa ajili ya kumlipia mtoto skuli, maana utachukua kwenda kulipia skuli. Ikiwa shida yako unataka kila mwaka upate pesa, chochote ambacho unacho mwenyewe, shida ya binadamu zipo aina nyingi, unaweza ukaitumia. Iliyobaki, sehemu iliyobakia ndio unasubiri umri wa kustaafu. Na umri wa kustaafu umetajwa kwenye sheria kwa wale ambao watafikia. Lakini in case ikitokezea mwanachama wale amepata ulemavu wa kudumu, naye ataangukia katika kigezo hicho hicho na atapata haki yake. Ikiwa itafikia kigezo mtu amefariki, pesa hizo zitapelekwa kwenye mamlaka zinazohusika na warithi watapata haki yake kama ilivyokuwa imewasilishwa ZSSF.
Wakitoa shukrani kwa mfuko huo, wanachama wa uchangiaji kwa hiari wameutaka mfuko huo kuendeleza kutoa elimu zaidi kwa wananchi ili waweze kujiunga na kutumia fursa hiyo ya uwekezaji.
Nashukuru kwa kupokea mafao yangu haya kupitia ZFF. Namshukuru si haba, sikupata pingamizi yoyote, na kila anayetaka huduma hii basi afatilie, hapati usumbufu wowote.
Nashukuru kwa kutufanyia kama hivi na mambo mazuri tu, na tutakuwa walimu wenu.
Nimechangia mfuko wa hiari kwa hiari yangu, na wenzangu na washauri waliokuwa hawajajiunga katika mfuko wa hiari waende kwa hiari yao wakachangie, watayaona manufaa yake. Sisi tumefurahi tu bwana, tumefurahi na utaratibu wenu, kwa kweli tuna furaha kubwa.
Jumla ya wachangiaji hiari 10 wamekabidhiwa hundi na mfuko wa hifadhi ya jamii Zanzibar, ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya wiki ya huduma kwa wateja. Mtazamaji wa Zinjibartv, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Zaitun Bakari, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.